Wangu.
You want to be a mouthpiece for Jesus.
Unataka kuwa kipaza sauti kwa ajili ya Yesu,
You need to be full of the Holy Ghost.
inabidi ujazwe na Roho Mtakatifu.
How many people are here? You're saved, you've never been filled with the Holy Spirit, with an evidence of speaking in tongues?
Wangapi mko hapo mmeokolewa, hamjawahi kujazwa na Roho Mtakatifu kwa ushuhuda wa kunena kwa lugha?
You are saved, you have never been filled with the Holy Spirit with an evidence of speaking in tongues.
Umeokolewa, hujawahi kujazwa na Roho Mtakatifu kwa ushuhuda wa kunena kwa lugha.
Raise up your hand.
Inua mkono wako, inua mkono wako.
Raise up your hand. You have never spoken in tongues.
Hujawahi kunena kwa lugha, inua mkono wako.
Raise up your hand. You are saved, you love Jesus, but you have never spoken in tongues.
Umeokolewa, unampenda Yesu, lakini hujawahi kunena kwa lugha.
I want you to come right here.
Naomba usogee karibu hapa, sogea, njooni wote msogee hapa.
Just come right now. Come. Come. If you've never spoken in tongues, but you're saved, I want you to come right here.
Kama hujawahi kunena kwa lugha lakini umeokolewa, nataka msimame hapa.
Just come. Just come.
Njoo, njoo, usione aibu.
Come. We need Jesus to help us.
Njoo, tunamhitaji Yesu atusaidie.
You've never spoken in tongues, but you're saved and you love Jesus.
Haujawahi kunena kwa lugha lakini umeokolewa, unampenda Yesu.
Just come right now.
Njoo sasa, njoo.
Just come. Okay, the others, I want to believe
Je, wengine wanasema nataka niamini mmejawa na Roho Mtakatifu na mnanena kwa lugha,
that you're filled with the Holy Spirit and you speak in tongues. But you know, there are times we run dry.
lakini unajua kuna wakati unakwenda unakuwa umekauka, na tunahitaji kujazwa upya.
And we need an infilling. We need to be filled afresh.
Tunatakiwa kujazwa upya, ni kama tunavyochaji simu zetu.
Just like we charge our phone. We want to put power in them so that they can remain functional.
Tunataka tuongeze nguvu na uwezo zaidi, ili tuendelee kuwaka moto katika maisha yetu.
Once in a while, we need a refilling of the Holy Spirit so that we can remain on fire for Jesus Christ.
Tunahitaji kujazwa upya kwa Roho Mtakatifu ili tuweze kuwa imara na kuwa na moto kwa ajili ya Yesu Kristo.
How many are saying, I want an infill?
Wangapi wanasema nataka kujazwa upya?
Just come. Come and stand behind these ones.
Njoo, sogea nyuma ya hawa watu, simama nyuma ya hawa watu.
Come and stand behind them. This is what you're going to do.
Hiki ndicho nitakachokwenda kufanya.
I am going to lead you in a prayer.
Nitakwenda kuwaongoza katika sala.
After the prayer, I want you to lift up your hands and in a loud voice, start worshiping God.
Baada ya maombi, nataka muinue mikono yenu kwa sauti kubwa, anza kumwabudu Mungu.
If you're already filled, start worshiping God in tongues.
Kama umeshajazwa, anza kumwabudu Mungu kwa kunena kwa lugha.
In a loud voice. Just worship and worship.
Mwabudu, mwabudu.
You that has not been filled, as you start worshiping, the Holy Spirit will come upon you.
Nyie ambao bado hamjajazwa, mkianza kumwabudu, Roho Mtakatifu atakuja juu yenu.
He will give you an utterance. If you feel a new language coming to your tongue,
Kama unahisi kuna lugha mpya, matamshi mapya yanakuja kinywani mwenu, tamka, sio huyo ndio Roho Mtakatifu anawajaza.
speak it, don't fear. That is the Holy Spirit filling you. So you need to keep speaking.
Kwa mnabidi muendelee kuzungumza.
And just keep, are we ready?
Tuko tayari?
Are we ready?
Tuko tayari?
I want us to pray together.
Nataka tuombe pamoja.
Say, dear Lord Jesus,
Sema, Bwana Yesu, nakuja kwako na kushukuru kwa kuniokoa na kunisamehe dhambi zangu.
I come before you. I thank you for saving me and for forgiving me my sins. Jesus, right now, I want to be a witness for you.
Yesu, sasa nataka kuwa shahidi wako, shuhuda wako, na umesema nitapokea nguvu pindi ambapo Roho Mtakatifu atanijilia.
And you say, I will receive power when the Holy Spirit comes upon me. I ask you, Jesus, to fill me with the Holy Spirit, with an evidence of speaking in a new tongue.
Na kuomba Yesu unijaze kwa Roho wako Mtakatifu, kwa ushahidi wa kunena kwa lugha mpya.
Right now, I open my heart.
Sasa nafungua moyo wangu na kuomba Yesu unijaze.
I ask you, Jesus, to fill me. Holy Spirit, I call upon you.
Roho Mtakatifu, na kuita wewe uje juu ya maisha yangu, nijaze sasa, nipatie matamshi.
Come upon my heart. Fill me right now. Give me an utterance. Jesus, I open my heart for the Holy Spirit to come upon me.
Yesu, nafungua moyo wangu kwa ajili ya Roho wako Mtakatifu aje juu yangu.
Thank you, Jesus, for filling me.
Asante Yesu kwa kunijaza.
Thank you, Jesus, for your Holy Spirit.
Asante Yesu kwa Roho wako Mtakatifu.
Lift up your hands up.
Inua mikono yenu sasa, tuanze kumwabudu Mungu.
Let's worship God. Raise your voice.
Mwapaze
Raise